Tunajua kwamba baada ya mafuriko watu wengi wameteseka, wanajikuta vijana wanajishughulisha kuna huku wakitafuta angalau ili wanaweza kuishi. Kwa hiyo tutawauliza watueleze kipi ambacho wanafanya kutokana na kazi yao. Jambo kijana, kwa majina unaitwa nani?
Jambo sana. Fred.
Unaishi sehemu gani?
Aveni Bismillah.
Wazazi wako wote wangali?
Naam.
Wazazi wako wote wangali?
Ndiyo.
Kaka, kama ninavyokuona hapa, naona huko sehemu ya michanga, naona mkishughulisha na mambo ya michanga. Kwanza unaweza kutueleza kutokana na hii kazi ambayo mnafanya michanga?
Kueleza sisi tunafanya hivi ya kutafuta tu na sisi.
Sijui mnatafuta nini?
Natafuta pesa.
Kutokana na kutafuta yenu pesa, mkaona ni vyema mkuje kutafuta pesa kujishughulisha na hii michanga.
Ndiyo.
Na wakati mkitafuta pesa kutokana na michanga, je, inawaingizia angalao ili ipate kuwanusuru nyinyi na familia zenu?
Ndiyo.
Na unaweza kutueleza kidogo, wakati mnatafuta tafuta hii michanga ili ongezee pesa, je, mnapata wateja wa kununulia michanga kwa wingi?
Haya michanga sisi tunatoa kwenye bahari, tunaweka hapa nje, kisha tunayasomba huku. Kuna mama mmoja anatuambia tumsombie mchanga, kisha anatupatia pesa.
Na wakati mnasomba hii michanga ili mpate angalao, je, huko kwenye mnao mkipeleka hiyo michanga, wale watu wanakuwa wanawakamata namna gani wakati mnajikuta mkisomba hii michanga?
Bantu tu vizuri, tukimaliza tu kazi, bantupatia hela yetu.
Na ile pesa ambayo wanakuwa wakiwapatia, je, inakuwa inanusuru mahitaji yenu katika familia zenu?
Ndi?
Je, ile pesa ambayo unapataka ndani ya michanga inaweza kuwasaidia mnalipa hata shule na mnaemea?
Haiwezi akalipa shule ile anaanza kaemea.
Sijui sasa kijana, unaweza tena kutueleza wakati mnajikuta hapo mnakuwa mko wangapi?
Sisi hapa tunatuna tuko watatu tu.
Na mkifanya kazi ya michanga si mko watatu, wakiwapatia pesa, zile pesa mnakuwa mnazigabula sawa sawa, au kuna mmoja anakuwa anabeba sehemu nyingi kuliko mwenzake?
Ukiwa nyingi inapatiana jinsi ulivyotumika, kama nitumika nyingi kuzidi wewe ndabeba pesa nyingi.
Na unaweza kutueleza kidogo aina au kipimo ya michanga ambayo mnakuwaka munauzisha ili tujue labda inakuwaka inawaingizia pesa ngapi?
Tunafanza saki sita za sima kuyaza mchanga ni ngungulu moja na ngulu moja ni 2000.
Na kusiku mnaweza mkatumia au mnaweza mkasomba ngungulu ngapi?
Kwa sasa hivi mimi nasomba ngulu sita. Maana 12,000.
Jambo kaka.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naita David Samemba.
Unaishi sehemu gani?
Kasenga Afeni Membo.
Naona ukiendelea kujishughulisha na kazi ya kusomba michanga, unaweza kutueleza kidogo hii kazi ulianza lini?
Hii kazi kuanza nilipenda tu gisi kufuatana na gisi maisha niko nayo na niingizia kidogo kidogo lari.
Ulianza mwaka gani?
Ilianza 2016.
Yaani wewe mkongwe kabisa.
Nilijikaza sana kuanza.
Sasa kaka, unaweza kutueleza wakati mkijishughulisha na hii michanga hapa, je, serikali haikujai kuwauzi kutokana na hii kutoa michanga kwenye ziwa na kuiuzisha?
Inakiaka tuuzi tunakuwa tunalipa taxi na sie kidogo kidogo. Asha na sie tunaangalia sisi tutaingiza mfuko.
Wakati mnalipa ile tax mnapatia serikali, je, ile kidogo ambayo mnabaki yake na kwa inawanusuru katika mahitaji yenu ndani ya familia?
Fuatana gisi uliingiza sasa, kama ulisombea ngulu au ulisombea hayo ndio naangalia sasa gisi tutapatia serikali.
Na wakati mnatoa hii michanga hapa kwenye ziwa mkipeleka kando, je, haikuwaki inaleta madhara fulani kutokana na hii ziwa, inaweza kutuma hii ziwa nasogea kule?
Bene parcele bamwa bankatalaka na bengine wakwambia toa tu hata rudiaka tena, lakini inaleta mazuri.
Sa wakati wanawaambia hivyo eti inaleta madhara, je, hamjawahi kuona kufikiria mengine ya kufanya kuliko kuendelea kufanya hii kazi hapa kwenye ziwa?
Hata siawahi kuona tu ino napata yangu kidogo, sio sipenda nende iba. Hii ndio yangu ya kabisa hiyo.
Kaka, kutokana na hilo jibu lako, je, hakuna wengine jambo ambalo unaweza kuambia wengine wa vijana ambao wanajikuta wakizura huku na kule na wengine wanaiba? Sijui unaweza kueleza nini ili nao wapate kujiunga na nyinyi?
Wanaanza kuya hapa tu ni komite, banaongea tu na kuna na shefu wa komite, banaanza nabo ni ngungulu moya tu wanapata lara kutosha, hata ile tamaa tena ya kuiba inakatika vile.
Na wazazi wenu huko manyumbani wakiwa wanawalaumu au wakiwa wanawakataza kuendelea kufanya hii kazi?
Hapana, kwa hiyo wanapenda sana juu usipite hata kwa watu uguse hata kitu, akisha kuwa hapa hakuna watasema alipoteza kitu ulikuwa pale.
Na wakati mnakuwa mkifanya kazi yenu hapa ya kutoa michanga, je, unaweza tueleza kidogo madhara yanakuwa yanawakuta ndani ya hii kazi au shida fulani ambayo mnakuwa mkipata?
Tunakuwa naipata tu sapa watu wanasema wapatia Tanganyika mgongo, nikajikuta hata kitu kinakushutula nakimbia, unaacha vya vile, unatia mchanga kunchikafu, nikakuta mulo Tanganyika inaibeba. Ndio kutaka pamoja wanaanza viacha tu hivi.
Na neno la mwisho unaweza kueleza nini watazamaji na wengine ambao wako wanakusikia?
Kwa mimi nasema tu wajikaze sana, tungane nao jua kusomba hizi michanga. Inatusaidia sana mambo mingi.
Nashukuru kaka.